Hii ni Lenzi. Unajua kwamba unapata madhara kutokana na matumizi makubwa ya simu? Kwa wastani tunatumia zaidi ya saa 6.5 kwa siku tukiwa tunaangalia kwenye screen, na nusu ya muda huo tunakuwa kwenye skrini za simu na tunaangalia nini? Social media na live streaming. Mambo mengine yaliyobaki yanachukua nafasi ndogo sana kwenye huo muda. Mtumiaji wa kawaida anainyanyua simu yake zaidi ya mara 150 kwa siku na anapokea notification zaidi ya 80. Haya ni matumizi makubwa ya simu ambayo yakiendelea kwa muda mrefu yanaweza yakaanza kuleta madhara taratibu kwa mtumiaji. Na watumiaji walio wengi ni vijana ambao wamekuwa na ukaribu sana na simu zao kiasi kwamba hata akiwa na stress kidogo, hata akiboreka kidogo, anaona simu ndio kitu pekee kinachoweza kumsaidia kuondoka katika stress au kuboreka. Sasa jiulize, hao watumiaji wakubwa wanaigusa simu yao mara ngapi kwa siku? Ni zaidi ya mara 2600 kwa siku, ikiwemo kubofya, kuswipe, kupiga picha na matumizi mengine yote. Anaigusa simu yake zaidi ya mara 2600 ndani ya siku moja. Kama nilivyosema, haya matumizi yakiendelea kwa muda mrefu yanaleta madhara kwa mtumiaji. Ubaya ni kwamba wengi wanaoathirika hata hawajui kwamba tayari wanaishi na hayo madhara yanayotokana na matumizi yaliyopitiliza ya simu, kompyuta, TV na mitandao kwa ujumla. Sasa ni namna gani utajua kwamba umeathirika? Zipo dalili nyingi, lakini nitakuonesha 4 ambazo zitakusaidia kujichunguza na kufahamu kama tayari na wewe umeshaanza kuathirika na matumizi makubwa ya simu. Mimi naitwa Michael na hii ni Lenzi. Dalili ya kwanza ni pale mtu anapopendelea zaidi kuto kuzungumza na watu na muda wake akauspendi zaidi kwenye simu, kompyuta na mitandao, hasa mitandao ya kijamii. Ukianza kushindwa kuongea na binadamu wenzako, ukianza kushindwa kuongea na watu unaoishi nao nyumbani, watu unaofanya nao kazi, watu unaoishi nao kwenye jamii, ukafurahia zaidi kukaa kwenye kioo na kuona vitu vya kwenye mtandao, hiyo ni dalili ya kwamba tayari umekuwa na matumizi makubwa ya simu ama mitandao ama kompyuta, na tayari umeanza kuathirika. Unaanza kuondoka kwenye hali ya kawaida ya ubinadamu. Inawezekana hata usijue kwamba unatumia sana, lakini kama watu wameshaanza kuambia mbona unaipenda sana simu yako, au mbona muda mwingi uko kwenye TV, uanze kujua kwamba matumizi yako ni makubwa. Ushauri huu unaenda pia kwa wazazi ambao wana watoto wadogo. Watoto wanapenda sana kuangalia TV na katuni kwa muda mrefu, lakini wanapenda sana hizi simu, hasa smartphone na tablet. Sio mbaya kwamba wajifunze kupitia kompyuta ama tablet ama simu zao, lakini wakikaa muda mrefu kwenye screen inawaondoa kwenye ulimwengu wa kawaida. Hawataweza kuongea na watoto wenzao, hawataweza kuongea na watu wazima, na wasipokuwa na mawasiliano ya kawaida ni athari kubwa sana kwenye makuzi yao. Tutakuwa na kizazi cha watu ambao wanatumiana message wakati wako kwenye chumba kimoja au wakati wamekaa eneo moja. Tunaijua mitoko ambayo inaishia kuwa maeneo ya watu kuchati. Nasema tukutane kijiwe fulani, tupate conversation nzuri, tubadilishane mawazo, tufurahie. Mkifika kule, kila mtu ananyanyua simu yake, anaingia kwenye mitandao. Unaona anacheka na simu yake. Kitu kikimfurahisha, baada ya kumwambia ama kumsimulia mtu aliyekaa naye pembeni, anamforwardia, anamtumia kwa WhatsApp au kwa namna nyingine. Hii ni ishara kwamba matumizi ni makubwa na yameanza kuleta madhara. Dalili ya pili ni pale mtumiaji wa simu anapokuwa na wasiwasi sana, hata kwenye vitu vidogo, na kila wasiwasi anaokuwa nao anakimbilia kwenye simu yake. Wengi wetu imetutokea, unashtuka ghafla, unahisi kama simu yako imeita, na ukiangalia haijaita. Mbona kama nimesikia message imeingia? Hata sio message, ni kwa sababu akili zetu zimeshazoea. Hii inaenda mbali kiasi kwamba hata ukiwa na swala dogo sana ambalo ungeweza kulifikiria na kulitatua kwa akili yako, ama ungemuuliza mtu ambaye yuko pembeni yako, tunashindwa, tunakimbilia simu, tunakimbilia kutype na kuuliza vitu vya kawaida. Na sasa hizi sio tu ku Google, sasa hivi tuna GPT ambayo inafanya mambo yanakuwa rahisi sana. Kwa hiyo kama unaanza kuona unakuwa na wasiwasi na unashtuka shtuka mara kwa mara, unaiangalia simu yako hata kama haijaita, au unavyoweka mbali pembeni, unashindwa kuwa na amani, unaamua kuikimbilia kuitafuta, jua kwamba matumizi yamezidi na umeshaanza kuwa na madhara yanayotokana na matumizi hayo ya simu ama kompyuta ama TV au mitandao ya kijamii kwa ujumla.
Ishara ya tatu inahusiana na usingizi. Ukigundua kwamba umeanza kupata tatizo kwenye kulala, huwezi kulala mpaka uiangalie simu yako, ama unashtuka usiku, kitu cha kwanza unakimbilia simu, ama unalala mawazo yanazunguka sana, unashindwa kutulia kulala mpaka uishike simu yako. Hiyo ni ishara kwamba matumizi yako ya simu yamezidi na yanakupeleka pabaya. Na unapozidi kuwa na usingizi mdogo, kutolala na kupumzika vizuri inaleta madhara mengine makubwa ya kiafya. Ishara au dalili ya nne ni pale ambapo unashindwa kufocus. Ulishawahi kuwa kazini na una majukumu mazito yamekubana, lakini unawashwawashwa kuichukua simu yako na kuangalia ni kitu gani kinaendelea kwenye mitandao, kujua ni umbea gani huko Instagram, kujua ni kitu gani kimewekwa kwenye group fulani, kujua ni nani kakutumia message, ni nani kakutafuta. Ishawahi kukutokea? Kama umefikia kwenye hatua ambayo unakuwa kwenye eneo lako la kazi linalokupatia kipato, linalokufanya uwe na maisha ulionayo, na unashindwa kufocus, unashindwa kuconcentrate kwenye kitu unachokifanya, unaitamani simu yako, unatamani kuchat, unatamani kuangalia ni kitu gani kinaendelea kwenye mitandao, hiyo sio dalili nzuri sana. Unajiingizia hasara na unamuingizia hasara bosi wako. Kama umeajiriwa, unaweza ukasema inanihusu nini? Lakini fikiria kama ni biashara yako binafsi au kama wewe umewaajiri watu na watu wako busy kuchat badala ya kufanya kazi. Na hata ukiwabana kwamba acha simu zenu mezani msizitumie, kazi haitaenda vizuri kwa sababu tayari akili zao hazipo, ziko kwenye simu, ziko kwenye mitandao. Kwa hiyo wanakimbiza ili wakimaliza warudi kwenye simu zao. Hiyo ni dalili, hiyo ni ishara kwamba matumizi makubwa ya simu yameisha kuathiri na unahitaji kuifanyia kazi kabla haijaleta madhara zaidi. Sasa ni kwa namna gani tunaweza tukaondokana na haya matatizo endapo tayari tumeshaanza kuathirika? Ungana nami kwenye video itakayofuata kwa sababu nitaonesha ni jinsi gani, ni namna gani unaweza ukajiondoa kwenye tatizo la matumizi yaliyozidi ya simu, kwenye tatizo la kukosa usingizi, kwenye tatizo la kushindwa kufocus. Kwa ujumla ni namna gani tuwe responsible kwenye kutumia simu, kwenye kutumia kompyuta na mitandao, hasa mitandao ya kijamii, ili tuwe better versions zetu sisi na wale ambao wanatutegemea na vizazi vinavyokuja. Ninatumaini umepata la kujifunza. Usikose video inayofuata kwa sababu itakuwa inamalizia somo hili. Usiache kulike, kushare na kusubscribe. Mimi naitwa Michael na hii ni Lenzi.